Barakatu.
Kwanza tuwashukuru, lakini pia tuwapongeze kwa kutamatisha mchezo wenu salama kwa ushindi, lakini pia kwa shangwe kubwa la mashabiki ambao wamejitokeza na kuwasapoti. Mnajisikiaje kuondoka na ushindi katika ardhi ya nyumbani katika mchezo wa mwisho?
Kwanza awali yote tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa hili lililotokea, kwa sababu kucheza ni jambo jingine na kupata matokeo ni jambo jingine. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu, alhamdulillah, tumefanya mechi yetu vizuri, tumemaliza, tumefunga shule vizuri, kwa hiyo na tumepata matokeo yaliyokuwa mazuri. Alhamdulillah, tumemaliza hivi, basi tunaenda kujipanga. Lakini baada hii mechi leo ndo tumefunga shule, lakini ukifunga shule si kuna tathmini.
Ndio. Ndio.
Tathmini ina maana kwamba watu wanafanyiwa mitihani, unajua uwezo wako mwaka mzima umesomaje, umeelewa vipi, umeshika vipi. Kwa hiyo kwa kuwa Simba ilikuwa na malengo yake, nikiri hatukufika kwenye malengo yale kwa 100%. Kwa hiyo naamini kabisa pamoja na kwamba kufika malengo yale kwa 100%, lakini zaidi ya 80% tumefanya, tulikuwa tunaelekea huko. Kwa hiyo kikubwa ni kwamba sisi technical bench pamoja na mwalimu wetu, bosi wetu mwalimu Robertinho, tutakwenda kukaa na sisi tutakwenda kukaa, tumeshakaa, tunajua kipi kilichotokea, wapi tuliteleza na kwa nini tuliteleza. Kikubwa ni kwamba tujipange ili tuone next season tunajipanga vizuri na kuanza vizuri na mwisho yote kufikia malengo ya klabu ambayo yamejiwekea.
Kocha Kibu Dennis leo alikuwa ni kama man of the match. Alikuwa anaucheza kipindi cha kwanza na kipindi cha pili.
Naam.
Pengine kama nyinyi benchi la ufundi, kitu gani ambacho mlimwambia Kibu Dennis ama ni kitu gani ambacho mlikuwa mkimuhusia aweze kucheza vizuri katika siku ya leo?
Mimi naamini wachezaji wote ambao walikuwa wamesajiliwa na Simba, Simba hawakufanya makosa. Wachache tu, wengine kwenye mpira unajua unaweza kuja siku hazifanani, unaweza kuwa ulikotoka huko ulikuwa na ung'ata, unakuja hapa kile unachokifanya hakiwi. Lakini Kibu ni mchezaji ambaye alianza kwa pressure, alikuwa na pressure kubwa, lakini bahati nzuri kikubwa ambacho naweza kukisema ni jinsi supporters wetu, fans wetu, mashabiki wetu walipoanza kumsupport Kibu, wakiamini kwamba alikuwa na uwezo huo na anafahamu hizo na ana uwezo wa kufanya vizuri na kuisaidia Simba. Hilo ndio limemsaidia sana psychologically kwa Kibu kurudi kwenye hali yake ya kawaida. Kwa hiyo kubwa kabisa, pamoja na kuanza kumsifia Kibu alichokifanya, kubwa ni washukuru wana Simba kwa sapoti kubwa ambayo walikuwa wameamua kumpa, kwa kiwa wanaamini kwamba Kibu ni mmoja wa wachezaji wazuri, na kweli ameonyesha kwamba chochote kile ukikifanya vizuri basi watu wanakiona, si ndio?
Ndio. Ndio.
Basi kubwa ni kwamba tuzidi kuwaombea vijana, tuzidi kumwombea Kibu, unaona bwana, na wachezaji wengine wa Simba, inshallah huko tukwendako basi waendelee kufanya vizuri.
Kocha,
Tuliona leo kulikuwa kuna mmoja ya kitu ambacho mashabiki wengi walikuwa wakihitaji kumuona Saido akipata magoli mengi zaidi. Kabla ya mchezo mlizungumza neno lolote ile na Saido Ntibazonkiza hasa kwenye mbio hii ya kuwania kiatu kwa msimu huu?
Kwanza kimsingi Saido ni mfungaji, anajua kufunga, anajua kusababisha kufunga.
ndio.
Kwa hiyo kuingia kwenye resi ya kufunga, mimi kama mwalimu sishangai, lakini kubwa ni kwamba kijana wako akifanya vizuri basi nao unamwombea afanye vizuri, na sisi wote tulikuwa nyuma yake tunamsupport kwamba akifanya vizuri yeye si yeye tu atakuwa yeye, lakini taasisi kama taasisi Simba itakuwa imepata mfungaji bora kwenye ligi, na pia tulikuwa tumepata aina fulani ya kitu kwamba hatukutoka bure. Kwa hiyo kwa maana hiyo tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwenye hilo, na kubwa tumpongeze Saido, na mwisho kabisa tuwaombee wakapumzike vizuri, turudi tuje tuanze maandalizi vizuri, na mwisho wa yote basi tufike kwenye yale malengo ambayo tutakuwa tumejiwekea. Mungu atubariki sana sote.
Kocha, kabla hatujamaliza, wanasema watu wa pwani mwenda si mkazi. Simba imeingia katika rekodi ya kuwa timu pekee ambayo imeshinda magoli mengi. Tunaweza kusema bara la Afrika ama ulimwengu kwa ujumla. Mnajisikiaje kama benchi la ufundi kuwa moja kati ya watu ambao wamesababisha hili?
Kwanza alhamdulillah, lazima tumshukuru Mwenyezi Mungu kwenye hilo kwamba vijana wamefanya kazi yao vizuri, wametimiza wajibu wao vizuri, na mwisho wa yote tumekuwa vinara kwenye magoli. Hilo pia ni changamoto, kwa sababu kama mmemaliza kwa kufunga magoli mengi, ina maana msimu unaokuja tutakuwa tuna deni ili tuweze kufanya vizuri zaidi. Yote kwa yote nimshukuru tena, nirudie kumshukuru Mwenyezi Mungu na kuwapongeza vijana wangu, lakini kubwa kuliko lote niwapongeze sana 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 kwa dhati ya moyo wangu supporters wetu, mashabiki wetu, wapenzi wetu, wanachama wetu kwa kazi kubwa walioifanya ya kuisupport timu yetu mpaka tulipofika hapa.
Kocha, tuibie siri, neno la mwisho. Pengine wewe kwa upande wako unamwona nani mchezaji bora msimu huu?
Sasa huo ni mtihani. Huo ni mtihani.
Kutupa kidogo.
Sasa hiyo tutakosa mambo ya kutabiri. Bahati mbaya mimi sio shia haya, siwezi kutabiri.
Asante.
Kimsingi kwamba boli imetembea, hilo ndio la msingi. Ubarikiwe sana kwa hiyo.
Asante sana kocha.
Asante sana.